Mwenyezi Mungu niko safi, na hapa pia niko na ambasada mwenzangu ambao wa Rhino Perfume, na namshukuru Mwenyezi Mungu ametupa fursa nzuri. Leo tuko Tabata Bima kwa Rhino Perfume. Ina maana hapa tuko katika duka lake kubwa, na duka hili zimeletwa bidhaa nyingi za kuwafurahisha Watanzania wafurahi zaidi na zaidi kupitia Rhino Perfume. Yeah.
Watanzania wamekumisi.
E bwana, kwa kweli Watanzania wamenimisi muda mrefu sana, kwa sababu nilipoa sana na sijacheza fight muda mrefu. Kwa sasa hivi Watanzania wana hamu kuona Mandonga anakuja na kitu gani. Ndio maana nikaja na ngumi inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi, ambao ngumi iliyotambikiwa katika milima ya Uluguru. Naamini kabisa hii ngumi haiwezi kumwacha mtu salama, lazima tumpige mtu KO mapema na waweze watu kuipokea kwa kishindo zaidi, wajue kabisa Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kaja na slogan mpya ambayo inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi, ngumi iliyobarikiwa.
Hiyo ngumi inafanyaje?
Yaani hiyo ngumi ina madhara makubwa sana. Hiyo ngumi ukiomba jua linawaka kwa bidii, ukiomba mvua inanyesha mvua kubwa, na hiyo ngumi na asili ya kuchanaga milima tu. Hiyo Chief Kingalu Mwanabanzi, yaani inachana chana mlima, mawe yanaanguka huko, mlima unagawanyika, huwezi kuamini kama mlima huu umekutana na ile ngumi inaitwa Chief Kingalu Mwanabanzi. Ndio maana tukamwambia huyu bondia tutakutana naye anaitwa Jiti Mawe. Huyu Jiti Mawe sisi tumemgeuza tumuita Mama Jiti Mawe. Sasa awe makini na hii ngumi, akipigwa na hii ngumi akiona ashapigwa amezulika, awai kwa haraka sana kwa Chief Kingalu Mwanabanzi akaombewe ili uzima wake uwepo uendelee kutawala.
Uogopi jina lake mtu anaitwa Mawe?
Unajua kuitwa mawe, jiwe alisemi. Jiwe linaweza ukaliokota tukalisogeza mbele ya safari, ukaliokota ukalitupia jalalani. Kwa hiyo hatuwezi kuliogopa, ila yeye atakiwa aogope ngumi inayogawanya mlima. Ni ngumi ya hatari sana, Chief Kingalu Mwanabanzi hiyo. Yeah.
Kimya chako watu wakajua labda Mandonga umeshaacha ngumi kwa kile ambacho maoni ya mashabiki kwamba Mandonga bwana anatakiwa uache ngumi, umri umeenda, vitu vimekuwa vingi sana. Una nini la kuambia watu kwamba kimya chako kilikuwa kinasababishwa na nini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa nini nakuwa nakubali sana wakati wa Mungu? Mabondia wengi waliosema Mandonga ameingia kwenye mchezo wa boxing, umri umeenda. Lakini leo mabondia hao wanaonekana wazee wote, Mandonga anaonekana bado mtoto mdogo sana. Kwa sababu mimi kila bondia unamjua wewe ukinifananisha na kila bondia ukimwangalia, bondia anaonekana mzee, amesha expire. Mandonga anazidi kurudi katika kizazi kipya. Yaani mara naitwa Serengeti Boys, Mandonga mtu kazi. Ya, ina maana nishakuwa ni kizazi cha new generation. Ina maana Mandonga kizazi kipya sasa. Na mimi nitapigana sana ngumi mpaka nihakikishe miaka 60 70 ndo naacha mchezo wa boxing. Ya, kama niko hai.
Kwa hiyo sasa hivi upo kwenye kizazi cha kina Hassan Mwakinyo generation yao.
Wakubwa wote hao wanawataja ni wazee hao.
Hadi Mwakinyo.
Hao wacheza baikoko, hao wazee hao.
Miaka 26.
Wazee hao ninavyokuambia wewe, ukiangalia sura yangu mimi na huyo Mwakinyo unamtaja mcheza baikoko, unaionaje sura yangu mimi? Kwanza mimi sijawahi kupata damage yoyote, namshukuru Mwenyezi Mungu, sijapungukiwa meno, sijapata cutting ya sura. Yaani sura yangu kila siku inarudi katika Serengeti Boys.
Yeah.
Sasa hivi niko na miaka 18, yeye ana miaka 21, uone kama mzee yule.
Yeah.
Na nikienda kucheza mechi yangu ya mwisho South Zealand, nikirudi hapa nitakuwa na miaka 16. Sasa hapo unaona nitakuwa sishuki tena umri. Yeah.
Kwa hiyo unaganda hapo hapo.
Yaani nitakuwa nimesimama hapo la sana sana ndo naanza kusoma miaka yangu sasa, kama utakuja 17, utakuja 18, lakini kwanza narudi katika Serengeti Boys. Yaani nikitoka South Zealand kucheza mechi yangu, nikija Tanzania nitakuwa nimebadilika kiasi kikubwa sana.
Ndugu yako si mpinzani wako amefunguliwa, Hassan Mwakinyo, watu wanasema gharika limerudi. Una comment yote?
Sina mpinzani wa staili hiyo. Yaani sijawahi kuwa na mpinzani wa staili hiyo. Na kwanza ninavyomsikia nilikuwa nasikiaga jina lake kipindi hicho, naambiwa kuna bondia moja mkubwa anaitwa Hassan Mwakinyo, nikawa namtamani kukutana naye tupigane siku moja. Sasa bondia mwenyewe kumbe ni huyu bondia wa mchongo anaocheza baikoko, mtoto wa Tanga, kakimbia juzi kwenye pambano chama cha ngumi TBRC wakamfungia mwaka mmoja, na sasa hivi naona amemfungulia tu kwa ubabaishaji. Sasa sio bondia mimi kumdisi sana, sio bondia kumfikiria sana Mandonga mtukazi, kwa sababu mimi ni mkubwa zaidi yake. Yaani katika mchezo wa boxing ni mkubwa mimi zaidi ya yeye. Yaani akaya akijua kabisa.
Yeye kwenye rank yake ni namba 1, wewe kwenye uzito wako
Yaani sio rank yake namba 1. Yaani mimi nikitangaza kwa Tanzania hawezi kuwa bondia bora mbele ya sisi.
mbele ya sisi nyinyi
Ya Mandonga mtukazi, Mandonga mtukazi hawezi kuwa bondia bora mbele ya Mandonga mtukazi.
Kwa nini?
Ya nikiamini Mandonga na brandi kubwa, Mandonga ameshinda mapambano mengi, si kwa maana Mandonga akionekana amepoteza mapambano mengi. Mimi nimeshinda mapambano mengi. Sawa, nimecheza mapambano 13, nimepoteza mapambano 4, nimesuluhu moja, aliyobakia nimeshinda yote. Sasa nitasema Mandonga ni mtu mdogo?
Lakini alishinda Uingereza.
Kushinda Uingereza ni mechi za mchongo za bahati nasibu tu hizo. Huyo muoga si ndio maana kakimbia juzi. Tumempata juzi kumjua baada alivyokimbia mechi. Ndio tukajua kumbe huyo hamna lolote mcheza baikoko. Sawa, watu wanaoshinda nje kama alishinda Uingereza, sasa mimi nilishinda Kenya, nimeshinda mara mbili. Nimempiga bingwa wa Kenya, bingwa wa madola, sawa. Nimempiga Daniel Wanyonyi, nikampiga tena vile vile Kenneth Lukiamuzi, nikachukua ubingwa wa TBRC, nikachukua ubingwa wa PSC, ubingwa wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo kushinda sehemu za watu ni swala kawaida tu. Kwa mimi bondia mkubwa najiamini hivyo. Mimi naenda Kenya nilifanya fujo, nilifuata bondia mpaka mtaani kwake. Sijaweza kumuogopa. Sio yeye anakutana bondia vilaza, bondia wagonjwa.
Hapa kati tuliona kamisheni ya ngumi ilifanya kikao kuhusiana na tuzo za mabondia kwa mara ya kwanza zinakuja. Maoni yako juu ya tuzo, una nini la kuzungumzia?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Matuzo yote mimi sijawahi kuyashiriki wala sijawahi kumwomba mtu anipigie kura. Namshukuru Mwenyezi Mungu alivyoweka tu wananchi wenyewe wako resi vibaya mno. Lile tuzo lilojuaga lile la mwaka 2020 kuja 21 alichukua Mayele. Sawa, tuzo hilo nilichukua mimi, mchezaji bora Tanzania, ni bondia bora. Nilipewa, lilinifuata nikamwambia Mandonga kuna tunzo lako limekuja. Likaja tuzo tena linginewe la msanii anayependwa mtandaoni na vyombo vya habari vinaweza kumwangalia. Sawa, tukashindana kina Diamond wakina watu kibao, lakini namba moja nikachukua tena Mandonga, nikaletewa ile tunzo. Tunzo la pili nikachukua kutoka mwaka huu unaona nafululiza kuchukua matunzo mawili. Kwa hiyo hii tunzo la tatu la kusema bondia bora, mimi sitaweza kuongea maneno mengi, na washukuru wa Tanzania, naamini wa Tanzania juhudi zao ndio zitamsababisha tunzo hili limfikie Mandonga Mtukazi. Kwa hiyo mimi sijaweza kuongea maoni yoyote juu ya tunzo, lakini nimefurahi TBRC baada ya kuweka tunzo la kugombea mabondia wote. Na mabondia tuko wengi kweli, sio kama Mandonga tu Mtukazi ni bondia pekee anaofanya bora Tanzania. Hapana, bendera hizi peperushi peke yangu, tunapeperusha bendera ni wengi, lakini naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hata tunzo hili litafikia wakati wake, litakuja tu kwangu.
Kuna mabondia wengine wamesema itakuwa ni ngumu kuwa na tuzo ya bondia bora kwa sababu renki za mabondia ni tofauti. Tunampataje bondia bora na kwa vigezo gani? Wewe unadhani utaratibu gani unaweza kutumika kumpata bondia bora?
Sasa sitambui bondia bora anajitambua yeye mwenyewe au anajichagua yeye mwenyewe au anachaguliwa na TBRC. Mimi naamini kabisa wananchi ndio wanaweza kupitisha kama wewe ni bora au wewe punguani. Wananchi ndio wanaweza kumchagua mtu ambaye alikuwa sahihi. Kwa hiyo mimi naamini kabisa vigezo vyangu Mwenyezi Mungu ndio atasababisha wananchi waweze kunipigia kura waseme Mandonga yuko sahihi. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Huwaga sina maneno mengi ya kumuongelea mtu mabaya ambayo sio nafasi yake. Nikiona muongelea mtu basi ujue huyu anapaswa kuongelewa na Mandonga. Kwa hiyo nasema hivi, kama TBRC, Chama cha Ngumi Tanzania, katibu, makamu wake, rais waliweza kukaa wakafikiria tuweke tunzo la bondia bora. Mimi naamini kabisa kama ni la kwangu litanifuata tu bila vigezo vyovyote. Ya.
Neno lako kwa ndugu yako Mzalamu Dulla Mbabe baada ya kupoteza pambano lake pale Mwanza.
Dulla Mbabe ni mwanangu nampenda, hamna mfano. Dulla Mbabe ni mwanangu wa damu, sio kuongelea Mzalamu huyu. Ni Mzalamu ambao ananikubali na namkubali. Kwa hiyo ndio nasemaje, pale tulipotoka chinu chinu munu wase asigare munu. Sasa leo tumehama, tunasema hivi au vipi bwana? Ukivua usivae, ukivaa usivue. Sawa bwana. Uso wa nyani, uso wa kima. Dulla Mbabe namuelewa kupita uwezo, ni mwanangu wa damu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ampe nguvu, aendelee kufanya mazoezi kwa bidii, wala asihofie kupoteza pambano. Ile ni changamoto ya kumsababisha awe na nguvu ya kufanya mazoezi kwa bidii. Pambano linalokuja mbele, mimi naamini Dulla atampiga mtu kipigo kibaya.
Anaenda kucheza Tanga hivi karibuni.
Naamini kabisa Dulla ataenda kumpiga mtu kipigo kibaya ambao watu waamini, kwa sababu machungu yote na hasira zote zilizojaa moyoni zinakwenda kumshukia huyo bwana atakutana naye. Kwa hiyo naamini kabisa Dulla Mbabe ataendelea kutangaza ubabe wake wa Tanzania.
Unaamini Dulla amefikia mwisho ya utawala wake kwenye ngumi?
Kusema utawala wa Dulla umefikia mwisho, naweza nikapinga hili swala kwa sababu hatuwezi kumwambia mtu kafika mwisho wakati yeye hajatangaza kwamba nimestaafu kwenye mchezo wa ngumi. Tunampongeza bondia au tunampenda bondia kwa jinsi yeye anavyojiongoza. Kwa hiyo akitangaza kwamba mimi sasa wakati huu umefika mwisho, tutamsupport kwamba amefika mwisho. Lakini naamini kabisa Dulla Mbabe kwa Tanzania hapa, zaidi ya kupoteza kwa pambano wa Tanzania mwenzie Dulla Twaha Kiduku, amna bondia mwingine wa Tanzania anasema anampiga Dullah Mbabe, itakuwa ni uongo. Ndio maana unakuta kwamba Dula anasumbuliwa na taifa linginewe, taifa la kutoka na Katompa Kongo na kuja kumsumbua Dullah Mbabe. Kwa hapa Tanzania ni bondia anaomweza Dula kummiliki ni Twaha Kiduku tu, bendera chuma, mlingoti chuma. Walobakia wote hawa, walobakia wote Dullah Mbabe anawapiga. Mimi na uhakika huo. Yeah.
Dula naye na Twaha Kiduku atapanda ulingoni siku ya Boxing Day tarehe 26 dhidi na bondia kutokea Uganda. Baada ya kupoteza pambano lake dhidi ya Mkongo, maneno yalikuwa mengi. Kuna mabondia wengine walifurahi ndugu yako kupoteza. Kuelekea pambano hili una nini la kumwambia?
Kikubwa cha kumwambia tu ndugu yangu, mimi siwezi kumwambia mabaya. Cha kwanza awe anamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Alafu cha pili awe anaangalia yatima asiwadharau sana. Cha tatu awasaidie na walemavu. Hawajali sana hao watu. Kwa sababu hao watu hawana muda wa kumkimbilia Twaha wakamuomba 200. Hawana muda wa kumfuata Twaha tutampata wapi ili aweze kutusaidia. Ila yeye anapowaona hata kama yuko kwenye gari ashuke aweze kuwajali wale watu, kwa sababu ni watu ambao wasiojiweza, wanahitajika wawezeshwe. Sawa. Chingine awe anafanya mazoezi kwa bidii. Mimi naamini kabisa kupoteza pambano inaweza kusababisha ukawa na chachu ya kushinda pambano linalokuja mbele, kwa sababu unatakiwa uji keep busy, uwe busy sana kwenye mazoezi muda wote, uzingatie mazoezi ili mbele ukaenda ukajinasue na ukafuta pambano lililopotea nyuma likaonekana.